Na damu muda wa miaka 12, aliyekuwa amegharamiwa mali zake zote kwa kuwapa waganga, asipate kuponywa na mtu yeyote. Alikwenda nyuma yake akaugusa pindo wa vazi lake, na mara hiyo kutoka kwa damu yake kulikoma. 45 nasema, Yesu akasema, ni nani aliyenigusa? Basi watu wote walipokana, Petro alimwambia, Bwana mkubwa, makutano haya wanakuzunguka na kukusonga. Yesu akasema, mtu alinigusa, maana naona ya kwamba nguvu zimenitoka. Yule mwanamke alipoona ya kwamba hawezi kusitirika, akaja akitetemeka, akaanguka mbele yake, akamweleza mbele ya watu wote sababu yake ya kumgusa na jinsi alivyoponywa kwa mara moja. Akamwambia, binti, imani yako imekuponya, enenda zako na amani. Pale 49 anasema, alipokuwa akinena hayo, alikuja mtu kutoka nyumbani kwa yule mke mkuu wa sinagogi, akamwambia, binti yako amekwisha kufa, usimsumbue mwalimu. Lakini Yesu aliposikia alimjibu, usiwe na hofu, amini tu, naye ataweza kuponywa. Asante sana kwa ajili ya neno hilo. Unapata kwamba huyu ambaye ni mkuu wa sinagogi ambaye anaitwa Yairo alienda kutafuta uponyaji wa mwanawe ambaye kwamba maandiko yametuambia alikuwa na karibu na kufa. Lakini katika harakati ya kuondoka kwenda kutafuta uponyaji, ni kweli alipata Yesu katika makusanyiko na akapata kwamba akaweza kumnong'onezea shida yake, na Yesu akakubali kwenda mpaka naye nyumbani. Lakini walipokuwa wakienda mjiani, unapata kwamba tena kuna shida tofauti ambayo imepatikana pale. Unapata pia kuna mwanamke mmoja ambaye alikuwa pia na shida ya kwake ambayo maandiko imetuambia kwamba alikuwa anavuja damu. Naye pia alikuwa amekwenda pia kumtafuta Yesu. Aliposikia kwamba Yesu yuko mjini, akaondoka ndiposa akaweza kupata uponyaji. Kwa hivyo hapa tunaona watu wawili ambao wameondoka kumtafuta Yesu kwa ajili ya mambo ambao wamepitia, kwa ajili ya shida ambayo wanaipitia. Unapata kwamba yule mwanamke tumeambiwa ya kwamba alikuwa ametembea kwa waganga, akatembea kwa madaktari, lakini hakuna mtu aliyeweza kumponya. Yairo naye mwanaye amefika mahali mpaka anakaa ni kana kwamba anakufa, akaondoka kwenda kumtafutia uponyaji. Kwa hivyo ikawa ni sana wakati ule wakafika wakiwa pamoja. Unapata mwanamke anataka kuponywa kwa siri, ndiposa anaona kwamba sitaweza kunena shida yangu mbele ya watu, lakini ninaamini nitakapoguza pindo la Yesu nitaweza kupokea uponyaji. Kwa hivyo pale tunaona imani ambayo ilikuwa na mwanamke huyu. Basi alifanya vivyo hivyo na ugonjwa wake ukaweza kukoma. Na kumbuka kwamba katika harakati ile ile Jairo naye yuko anataka anamsubiria mwalimu ndiposa waende naye nyumbani akaweze kumponya mwanawe. Na kwa hivyo tunaona wakiweza kusongomana pale na wale watu ambao walikuwa katika kusanyiko. Na bahati nzuri ya yule mwanamke akapokea uponyaji wake. Sasa ikawa ni Jairo. Naona pia alikuwa anangoja kwa hamu akiuliza itakuwa ama itafanyika vipi, manake pia mkutano ulikuwa unasongamana. Unapata kwamba alipokuwa anasubiria, pakawa na mtu mmoja kutoka katika nyumba yake. Na alipoingia katika hiyo nyumba, kutoka pale mkutanoni, anapata kwamba kuna watu wengi wako mahali pale. Basi analeta habari mbaya. Anamwambia Jairo, usimsumbue mwalimu, manake mtoto wako ameshafariki ama ameaga dunia. Ninaona kwamba ujumbe huu ama habari hii haikupendeza Jairo. Angalia, kumbuka alipokuwa ameenda pale kwa kumtafuta Yesu, alikuwa na tumaini ya kwamba nikimpata Yesu mtoto wangu atapona. Na kweli Yesu akakubali kuondoka na yeye. Lakini katika harakati ya pale njiani wanapatana na huyu mwanamke. Sasa imefika mahali tena huyu mtu ambaye ametoka nyumbani kwa Jairo anamwambia ya kwamba usimsumbue mwalimu, manake mtoto wako ameshakufa tayari. Habari hii ni habari ya kuhuzunisha. Lakini nashukuru kwa sababu Jairo alikuwa pale na mwalimu ambaye ni Yesu, Na Yesu pia akaweza kupata kusikia yale maneno ambayo yalitoka katika mfanyikazi huyu wa Jairo. Akamwambia, usiogope, wewe amini tu na baadaye mambo yatakuwa ni sawa. Kwa hivyo tunaona kwamba Yesu anamtia nguvu. Yesu anampa tumaini ya kwamba licha ya kuwa mtoto amekufa na mtumishi wake ameleta habari mbovu, lakini Yesu anamwambia usijali, manake ukiamini mtoto wako atakuwa salama. Msikilizaji mpendwa, sijui ni habari gani wewe umeipokea ikafanya moyo wako kuinama. Sijui ni waraka upi umepokea ukafanya kwamba kabisa umekata tamaa, unasikia kabisa hutaki kuendelea. Nipo hapa kukuambia ya kwamba usikate tamaa, kama vile Yesu alivyomwambia Yairo, weka tumaini kwa sababu mtoto wako atafufuka. Unapoangalia pale Yohana 11 kuanzia maandiko matakatifu Yohana 11:38 mpaka 44. Pia unapata kwamba Yesu ameondoka, ameingia katika kijiji cha Bethania. Na katika kijiji hicho tunasikia kwamba kulikuwa na rafiki yake mmoja ambaye kwamba aliweza kuaga na akaweza kuondoka katika dunia. Na aliposikia ama alipotumaniwa, Yesu hakufanya haraka kuja, lakini baadaye aliweza kujifikisha mahali pale na akapata kweli kabisa Lazaro rafiki yake alikuwa ameshaiondokea dunia. Unapata kwamba dada yake ambaye ni Martha akiwa pale katika kipindi hicho cha maombolezi aliweza kuingiwa na hofu na akamwambia mwalimu kana kwamba ungefika mahali hapa na mapema ndugu yangu hangeweza kufariki. Lakini Yesu akamwambia usijali, manake nipo hapa na ndugu yako ataweza kuishi tena. Kinachonishangaza ni kwamba licha ya Martha alitaka kabisa ndugu yake aweze kuishi, Yesu alipomwambia usijali, hata kama ndugu yako Lazaro ameshaondoka duniani, mimi ndiye njia na mimi pia ndiye uzima. Kwa hivyo ndugu yako ataweza kuishi tena. Kinachonishangaza na kunitia hofu, licha ya Martha kutaka kumuona ndugu yake tena, Yesu alipowaangalia na kuona vile ambavyo walikuwa wamejawa na hofu, akaona kwamba watu wale ama watu wa kijiji hicho walikuwa wamehuzunika sana. Akauliza, mumemweka wapi? Wakampeleka mpaka pale kaburini. Na walipompeleka mpaka pale kaburini, unapata kwamba Yesu akahuzunika, akaitana na sauti kubwa. Alipoangalia juu na kuomba, akaitana na Lazaro akaweza kutoka kaburini. Lakini kulikuwa na watu ambao walikuwa wanapinga pinga, mmoja wao akiwa ni Martha dada yake. Manake anasema kwamba mwalimu, usiweze kufungua kaburi kwa sababu kutanuka ama harufu mbaya itakuja, manake yule maiti amekaa pale kwa siku kadha. Kwa hivyo unaona kwamba alikuwa amekata tamaa tayari, licha ya kwamba Yesu anamwambia mimi ndiye njia, mimi ndiye uzima. Martha akawa hana tumaini tena ya kwamba ndugu yake anaweza kuishi tena. Lakini baada ya baadaye tuliona kwamba ndugu yake aliweza kufufuliwa. Unapoangalia pale Mathayo 15, tunapata kuanzia pale 21 mpaka 28. Unapata kwamba kuna mwanamke pia ambaye alikuwa, Biblia inamuita mwanamke Mkanaani. Na huyu mwanamke Mkanaani alienda pia kumtafuta Yesu kwa ajili ya ugonjwa ama kwa ajili ya pepo lililokuwa ndani ya mwanawe. Alipoenda kumtafuta Yesu, akampata Yesu yuko pamoja na wanafunzi wake. Kwa hivyo akaanguka miguuni na kumwambia Yesu, mimi nimekuja ndiposa ukaweza kuniponyea mtoto wangu, kwa sababu yuko na pepo ambalo linamwangusha na kumfanya nakaa hali mahututi. Kwa hivyo Yesu alinyamaza kimya. Wanafunzi wake wakamwambia, mfukuze, manake huyu mama anatupigia kelele. Huyu mama anaweka vikwazo katika ibada yetu mahali ambapo walipokuwa. Yesu hakumfukuza yule mwanamke. Alimsikiliza vile ambavyo yule mwanamke alijimwaya mbele yake, licha ya kuwa alikuwa ni Mkanaani na Wakanani hawakuwa watu ambao walikuwa wanaonekana watu wazuri. Kwa hivyo Yesu akamwambia, Mimi sikutumwa ila tu kwa kondoo wa Israeli. Yule mama anaonyesha tumaini kubwa, anaonyesha imani kubwa, mpaka anamwambia ya kwamba mimi najua hata kama ulitumwa tu kwa ajili ya wana wa Israeli, na katika meza ambao unasema kwamba huwezi kuchukua mkate na kuweza kuutupa katika akamwambia naweza kula katika chini ama kukula makombo yaliyomwagika pale katika meza yako. Yesu alipoona imani ya yule mwanamke, akamwambia mwanamke, nenda na imani yako imefanya ukapokea uponyaji wa mwanao. Kwa hivyo ndugu na dada yangu mpenzi msikilizaji, usikate tamaa. Licha ya mambo ambayo unapitia, licha ya hofu, licha ya habari ambazo tunazisikia, kunaye Yesu ambaye anaturejeshea tumaini. Kunaye Yesu ambaye anafungua milango iliyofungika, ambayo imekufanya umekaa nyumbani, hausikii kutoka tena kwa ajili tumaini limekoma. Unapoangalia pale katika maandiko Marko 10:46 mpaka 52, unapata kwamba pia kuna mtu mmoja ambaye aliitwa Bartimayo. Bartimayo alikuwa ni mtu wa kipofu na pia alikuwa ametoka katika familia duni. Tunasikia anaitanishwa na babake Bartimayo mwana wa Timayo. Na lakini katika hali yake unapata kwamba alikuwa ni kipofu, alikuwa ni muombaji, alikuwa tu ni mtu duni. Lakini aliposikia Yesu anapita, akasema leo ni siku yangu. Akaondoka na kuweza kupaza sauti. Aliposikia Yesu anapita, masongamano watu wanapita wakipiga kelele, akajua kwamba kwa maana leo ni siku yangu, lazima nitapaza sauti. Bartimayo aliweza kupaza sauti yake. Unapata kwamba aling'ang'ana kabisa, licha ya kuwa msongamano ulikuwa unapiga kelele, lakini alipaza sauti, akamwambia Yesu, mwana wa Daudi, naomba ukaweze kuniponya. Yesu naye ukimuita hachoki kusikia. Yuko tayari kukuangalia, yuko tayari kukusikiliza. Akasema naitwe huyo anayeitana. Yale masongamano ama wale watu ambao walikuwa wanamkemea Bartimayo, hao hao ndio bado walienda kumleta Bartimayo mbele ya Yesu. Amwambia sasa, Yesu akamuuliza unataka nikufanyie nini? Maandiko yanazidi kutuambia kwamba Bartimayo akawa na nafasi ya kujieleza mbele ya Yesu. Mwambie Yesu, mimi nataka kuona. Wakati alipoweka hoja zake mbele za Bwana, Yesu kabisa alimponya, akamwambia imani yako imekuponya. Ningependa kukueleza mpendwa msikilizaji, usikate tamaa. Licha kwamba kuna watu ambao watakunyamazisha, licha ya kuwa kuna watu watakwambia hauwezi fanikiwa, hauwezi kumaliza ulichokianza, usikate tamaa, usipungue katika imani na tumaini yako. Manake kuna Yesu ambaye mwanzilishi wa mambo mema anaenda kutimiliza na kukupatia tumaini kwa mara nyingine. Ninasema ni asante kwa ajili yako mpendwa msikilizaji, ambao uko tayari kuamua kutokata tamaa, kutoweka tumaini lako mwisho, kwa sababu yuko Yesu ambaye yuko tayari kukushughulikia na hali yako hiyo hiyo unayoipitia. Unaona kwamba kuna mtu ambaye pia tukimwangalia katika kitabu cha Genesis ambao ni Mwanzo 26 pale 19 mpaka 25. Mtu huyu tunampata anaitwa Isaka. Isaka naye alichimba kisima, akachimba cha kwanza, cha pili na cha tatu, akiwa anakatishwa tamaa, watu wanavuruga na wanavuruga watu wake. Ninataka kukuonyesha kwamba mpendwa msikilizaji, umuhimu wa kutopoteza tumaini, umuhimu wa kutokata tamaa. Licha ya kuwa aliweza kukatishwa tamaa na watu ambao amechimba shima ama birika ambalo la maji, watu wanakuja wanazika. Anachimba lingine, wanakuja wanazika. Akichimba la tatu, Mungu akamuonekania na akampa faraja ya moyo. Hapo ndipo ningependa nawe ukaweze kushikilia. Usikate tamaa, yupo Mungu mbinguni ajibuye maombi. Yupo Mungu mbinguni atakuzidishia tumaini, mpendwa msikilizaji. Kwa hayo unayoyapitia, kwa hali ambayo hiyo hiyo unayopitia, zidi kumtafuta Mungu, zidi kumtafuta Yesu ambaye anarejesha tumaini kwa wale wote ambao wanamtumainia.
Yeye ni Mungu na anafuata neno lake kulitimiza. Asante mpendwa msikilizaji, ningependa kuomba kwa ajili yako wewe ambao ulikuwa umesikia ama umehisi kwamba umefika mwisho wako, na ninajua ya kwamba kupitia ombi hili Bwana anaenda kurejesha tumaini kwako na anaenda kukupatia faraja ya moyo kwa utukufu wa jina lake. Asante Mungu wa mbingu kwa ajili ya neno lako ambalo umetupatia. Asante pia kwa ajili ya msikilizaji wangu ambaye ameweza kusikia neno hili la kutokata tamaa. Naomba ukawazidishie, ukawaonekanie, ukawape tumaini wale ambao wamepoteza tumaini kwa utukufu wa jina lako. Wafungulie na milango, ukawanemeshe neema kubwa hata na ile ndogo kwa utukufu wa jina lako. Na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini. Amina. Asante sana. Kwa hivyo mpendwa msikilizaji, mpaka wakati mwingine ambapo Bwana ataweza kuturuhusu tukaweze kusimama na kukaa katika meza hii ya kupeperusha ujumbe wa Mungu, ninajua kabisa hautakata tamaa. Upo kushikilia imani mpaka mwisho. Upo kuangalia Bwana anaenda kutenda nini kwa ajili ya kutopoteza tumaini. Yuko Mungu mbinguni ambaye anaenda kutenda mambo mema kwa ajili ya mtu ambaye atashikilia imani hadi mwisho, kwa ajili ya mtu ambaye hatatupa tumaini. Tumesikia ya kwamba kupitia wateule hao au walokole hao ambao waliweza kushikilia imani na kwenda kumtafuta Yesu licha ya mambo ambao walipitia, licha ya mambo ambao na misukosuko ambao waliweza kupatikana kwayo, hawakupoteza tumaini, waliishi kushikilia imani wakijua ya kwamba kuna Mungu mbinguni anaenda kubadilisha hali hiyo. Kwa hivyo, mpendwa msikilizaji, mpaka wakati mwingine Bwana akiruhusu, tutaweza kuwa pamoja. Bwana na awabariki na akaweze kuwanemeshea mpaka wakati mwingine. Bwana awabariki sana.
Amina. Asante sana.